Hayo maji yamebeba nguvu, yamebeba kila kitu zaidi ya kile nilichotamka. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya utoaji, kiume ya kumbatia hivi, kila kitu kinafichuliwa, kila kitu kinafunuliwa, vitu vibaya walivyokufanyia. Hayo maji ni roho ya Mungu na nguvu za ajabu. Tumbo lako lisikutese tena kupitia maji haya. Walikufungia uzazi ufunguliwe, mikono yako ifunguliwe, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu ulivyoshikilia hayo maji, kila kitu. Hakuna neno lililofichika lisilofunuliwa. Kila kitu kikafunuliwa, kila kitu kikafunuliwa, wachawi wakafunuliwa, waliofua na tumbo. Yes, Roho Mtakatifu anafanya kazi hapa, na kuna sababu ya kufanyiwa hayo. Huo utoaji, hujafanya wajibu wako, hujanihudumia mimi, ila mimi nakuhudumia wewe. Sio mimi huyo unayeniona, sio mimi huyo unayeniona. Ninatamka nguvu za kupata kibo shate maribo shete, beba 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 beba, kinyume na mizimu ya ukoo, kinyume na mizimu yote ya mababu, kinyume na mizimu yote inayoshindana na wewe. Hii mikono yako iwe ya kupata fedha. Uwe ni mtu, kila kazi unayoifanya ifunguke huko unapofanyia kazi. Uwe na huduma na fedha, uwe na huduma na fedha, uwe na huduma na mali. Natamka haya kwa jina la Yesu. Nenda mkafanikiwe. Kimbia wengine watano la kwa jina la Yesu. Wapate kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu iwe ndani yako. Watashindana na wewe lakini hawatakushinda, maana hauko peke yako. Mikono milango ndani yako, yakatengeneze mfumo ndani yako, yakatengeneze mfumo ndani yako, yatengeneze mfumo ndani yako, yatengeneze makana majira kama haya. Usiwe peke yako, hakikisha hujichanganyi kwa jina la Yesu. Na anointi mikono yako, na anointi maisha yako, na we maisha yako. Naachilia baraka juu ya uso wako, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia baraka. Nikikuombea unaenda unaendelea kuomba. Watu wengine watano fasta kama risasi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Riko teba korindereboshete ribo shaka kalabaya roko tepa shetete roko tepa niliyaweka mbele za Bwana ili yafanyike kazi. Libariki, ninambariki mzaliwa wa pili, ninambariki mzaliwa wa pili wa tumbo lako, ninambariki yeye akawe sababu ya baraka nyumbani kwako, awe sababu ya kuwa na mali nyumbani kwako kwa jina la Yesu. Msaidieni huyu mpendwa kidogo, maana amebeba mtu mwingine ndani yake. Msaidie, msaidie, mkamketisha hapo polepole kwa jina la Yesu, kwa sababu amebeba. Mwisho, mwisho, mwisho kwa Diana, mwisho, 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 asiwe maskini huyu. Mwisho, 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 mwisho kwa Diana. Hakuna umaskini, hakuna umaskini kwa Diana. Natamka baraka, natamka ushindi, natamka kufanikiwa, natamka kuwa na mali, natamka kupata maisha mazuri, maisha mazuri, maisha mazuri, maisha mazuri. Pepo la umaskini kwisha, mikosi kwisha. Anayetenda miujiza hapa kwa jina la Yesu, ninasimama kinyume, ninatamka baraka kwenye mikono yako. Kila pepo aliyekushikilia, si leo ninamwaga. Kwisha, kwisha, kwisha. Jina aliye tumboni, toa matatizo kwenye ndoa, toa matatizo kwenye mahusiano yake, ta kwa jina la Yesu, ta kwa jina la Yesu Kristo. Nataka awe salama.
Na shika zile fedha zaidi ya 20,000, 200,000, milioni 2, lakini pia mume wako mambo yake yafunguke yote. Wanaotaka kumuua nimesema hawatamuua kwa jina la Yesu. Nimekanseli hiyo mauti juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Lazima mfanikiwe pamoja kwa jina la Yesu. Ninatamka nguvu ya kubarikiwa iwe juu yako kwa jina la Yesu. Power iwe juu yako, nguvu ya baraka ukapate fedha. Ninapokuombea naombea bwana wako na wewe pia. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Beba hiyo nguvu, beba hiyo nguvu, beba hiyo nguvu ikafunike mpaka kwa bwana wako, na ukaanze kushika mabilioni kutoka kwenye malaki. Kuna mambo yakaanze kujipanga na ukanunue na kujenga kwa jina la Yesu. Ninatamkia baraka, ninatamka baraka za baba yako zikaambatana na wewe. Mibaraka, mibaraka isiyo ya kawaida, mibaraka isiyo ya kawaida, mibaraka ikawe kwa jina la Yesu, iwe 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 hivyo kwa jina la Yesu. Utamuumiza kumzuilia kwa jina la Yesu Kristo. Maana my God, my God, my God, my God, Mungu wa milele, na nataka hicho kitendeke, nataka hivyo hivyo ninavyotaka hivyo ndivyo ninavyotaka hivyo. Atoke hapo, amekaa muda mrefu sana kwenye hiyo kitengo, amekaa muda mrefu sana, amekaa muda mrefu, atoke hapo, ainuke, ainuke na kufuatilia huko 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 huko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu ikamuinue yeye, ikamuinue atoke kwenye hicho kitengo, maana hapo hakuna uhuru sana. Hiyo ikasababisha mabadiliko makubwa na amani na imeng'oka hiyo pete, imeng'oka hiyo pete, imeng'oka hiyo pete ya shetani, imeng'oka hiyo pete ya bibi, imeng'oka, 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 imeng'oka. Sasa ukaolewe, imeng'oka, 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 imeng'oka. Sasa imeng'oka mwanangu, sasa ni kushangilia kwa jina. Sasa ukastawi mwanangu, kwa sababu umeendelea kuja, umeendelea kusimama, hujaikana imani. Pokea nguvu zikafungue tumbo lako. Ubebe watoto, tumbo lako lifunguke, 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 tumbo lifunguke. Endelea kuamini, endelea kuamini, endelea kuamini. Nasikia nguvu ya ajabu sana wakati huu kwa jina la Yesu. Kuite kila jina, wewe simama na msimamo tu, uone Mungu anavyoenda kukusurprise kwa jina la Yesu. Naongeza tena maji ya kibali, naongeza tena hadi maji sasa ya kibali. Jina la Yesu Kristo ninatamka baraka juu yako na